Mheshimiwa Naibu Spika, juzi juzi, ni wiki 3 tu baada ya kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tumesikia hotuba ya mwenyekiti mmoja ambaye ana mbunge mmoja wa chama chake ndani ya bunge, lakini ana wabunge 19 wa viti maalum, akizungumzia kunyanyaswa na kufanyiwa vitu tofauti dhidi ya biashara zake. Sasa nataka Watanzania watege masikio, ninataka niwaeleze ukweli juu ya masuala mazima yanayohusiana na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema hivi kwa sababu ile ameizungumza hadharani na amehutubia katika. Kwanza inasikitisha sana, muda mfupi tu baada ya rais wetu kufariki, badala ya kuja aeleze katika maelezo yake na masikitiko yake, angeeleza hata baadhi ya kazi nzuri ambazo amezifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Badala yake ameeleza kinyume chake, lakini hatumshangai, ni kwa sababu alikuwa anatetea tumbo lake. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, alieleza kwamba serikali ilimfanyia ukatili wa kuzuia biashara zake na kuzifunga. Ukweli uko hivi, katika biashara yake yeye, zile biashara anazozifanya ni za urithi wa kifamilia, na kwa kuwa ni za urithi wa kifamilia, yeye amejimilikisha kama za kwake, na kwamba hatoi mrejesho kwa ndugu zake. Kwa hiyo ndugu zake wakaenda mahakamani. Walivyokwenda mahakamani wakataka haki itendeke. Mahakama ikatoa amri ya kufunga biashara zake ili asiendelee na biashara mpaka mgogoro utakapoisha. Leo hii anakuja anawadanganya Watanzania, anatafuta kuendelea kujipambanua kisiasa na wananchi wamwamini. Hii si kweli na haikubaliki. Kwa hiyo arudi akamalize mgogoro na familia yake, asizingizie serikali kwamba imemnyanyasa na kumfungia biashara zake. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, kuna jengo la Bilcanas. Lile jengo lilikuwa ni la serikali la National Housing. Amekaa pale miaka na miaka.